The Grim Reaper.
Kwa watu wengine wanaita mtoa roho.
You might be wondering, is it really something that is existing?
Unaweza ukajiuliza, je, ni kitu kweli ambacho kipo?
That there is an entity responsible for taking the souls of people or spirits.
Kwamba kuna kiumbe ambacho kinahusika kuchukua roho za watu,
That this entity, whether a demon or whatever, is taking people's souls when they are close to dying, or spirits, so to speak.
kwamba hichi kiumbe kinachukua roho za watu pale wanapokaribia kufa.
So before I begin, I want to read a scripture that is very horrific.
Kabla sijaanza, nataka nisome andiko ambalo linatisha sana.
I don't know about you if it's going to be horrific to you.
Sijui kwako wewe kama litatisha pia kwako.
Romans 5 and verse number 12.
Warumi 5, Warumi 5 mstari wa 12.
It says, through one man,
Inasema kupitia mtu mmoja
sin and death entered the world.
dhambi na kifo viliingia ulimwenguni.
In other words, through one man, all others were killed.
Kwa maneno mengine, kupitia mtu mmoja wengine wote waliuliwa.
So he was able to open and close some things to come in.
Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kufungua na kufunga baadhi ya vitu kuingia.
And unlucky, as we can say it,
Na kwa bahati mbaya tukisema,
he opened the door for something to get in.
akafungua mlango wa kitu kuingia.
And this thing is called death.
Na hichi kitu kinaitwa kifo.
Who is Adam in your family?
Adam ni nani kwenye familia yako?
Maybe people are dying in your family.
Labda kuna watu wanakufa kwenye familia yako.
You have your Adam there.
Kuna Adam pale.
Why other families people live past 50?
Kwa nini familia zingine watu wanaishi miaka zaidi ya 50,
But yours, they die at 30.
lakini wakoko wanakufa kwa miaka ya 30?
It is because the Reaper found your Adam in your family.
Ni kwa sababu mtu wa roho amekutana na Adam wa kwenye familia yako.
Do you see that how dangerous that is?
Unaona namna gani ilivyo hatari.
So for sure we know death can come to you through a man.
Kwa hiyo tunajua hakika kwamba kifo kinaweza kikaja kwako kupitia mtu.
Now, some of you, you are living with someone who is Adam to you,
Wengi wenu unaishi na mtu ambaye ni Adam kwako,
meaning he's the person who will cause your death.
ambako namaanisha ni mtu ambaye anaweza kusababisha kifo chako.
How many men have killed themselves because of their girlfriends?
Wanaume wangapi wamejiua wenyewe kwa sababu ya wapenzi wao?
How many women have drank poison because of their boyfriends?
Wanawake wangapi wamekunywa sumu kwa ajili ya wachumba zao?
And how many husbands have hanged themselves because of what the wife did?
Wanaume wangapi wamejinyonga kwa ajili ya vitu walivyofanyiwa na wake zao?
So if somebody told them that your wife is going to bring death to you,
Kama mtu angewaambia kwamba mke wako anaweza akaleta kifo kwako, kwamba mchumba wako anaweza akaleta kifo kwako, wangelindwa.
that your girlfriend is going to bring death to you, they would have been preserved. Look around you,
Kutazama mazingira yako, watu wanaokuzunguka katika mzunguko wako,
the people around you, in your circle, and be able to pick out those who are embodying death and the agent of death.
na kuweza kuwagundua wale ambao wamebeba kifo.
The person who really can cause your death
Mtu ambaye hakika anaweza kusababisha kifo chako
is someone who is close enough to you.
ni mtu ambaye yuko karibu sana na wewe.
In some rare cases, it is someone stranger to you, someone who is a stranger.
Kwa maeneo mengine ni kwamba sio wa karibu na wewe, lakini wengi ni mtu ambaye yupo karibu yako,
But mostly, it's someone close to you. It's because they have gained access to your heart.
ni kwa sababu wamepata kibali kwenye moyo wako.
So if there is something called the Reaper,
Kama kuna kitu kinachoitwa mtoa roho,
they will surely come to you through that person
hakika watakuja kwako kupitia huyo mtu ambaye ana moyo wako.
who has your heart. Psalms 90, the book of Psalms 90, chapter 90,
Zaburi 90
and verse number 12.
na mstari wa 12.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inavyosema:
So teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom.
basi na utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
The psalmist says, teach us to number our days.
Zaburi inasema kwamba tufundishe kuzihesabu siku zetu.
In other words, to know when we are left with fewer days on earth.
Kwa lugha nyingine, kujua kama tumebakizwa na siku chache duniani.
Some of you are arrogant, yet you are left with a week.
Wengine mna viburi,
Arrogant. Not knowing you are left with a week.
hamjui kwamba umebakiwa na wiki moja, wiki moja, na unapigana na mama yako, unapigana na rafiki yako, bado umebakiwa na wiki moja.
Just one. And you are fighting your mother. You are fighting your best friend. Yet you have a week. You're not.
Hamuelewi.
That's why I'm telling you, if only you knew,
Ndio maana nakwambia ungejua,
you would have applied wisdom in your life.
ungetafuta hekima, maarifa kwenye maisha yako.
He says, so that we can live in wisdom.
Anasema ili tuweze kuishi kwa maarifa.
There are people who did bad to you. You will not respond because you know you have no time for that.
Kuna watu ambao wamefanya mabaya kwako, hutojibu kwa sababu unajua huna muda kwa ajili ya hilo.
You think the Reaper is your uncle.
Unadhani mtoa roho ni mjomba wako?
Yes, I said it. He's not.
Sio.
I'm about to show you.
Karibia kuonyesha.
And he's real.
Na ni halisi.
People think it's a myth.
Watu wanadhani kwamba ni story tu.
It's a real thing.
Ni kweli.
It's in the Bible.
Ipo kwenye Biblia.
So that clip is showing what happens during an accident.
Kwa hiyo video inaonyesha nini kilichotokea wakati wa ajali.
This guy was driving a motorcycle.
Huyu mtu alikuwa anaendesha pikipiki.
And suddenly, as he was hitting his top gears, speeding up,
Na ghafla, alipokuwa akiongeza spidi,
he was trying to overtake, chasing somebody ahead of him,
alikuwa anajaribu kumpita mtu ambaye alikuwa mbele yake, bila kujua kwamba kulikuwa na gari lingine linakuja.
not knowing there is another car coming. So the moment he did that, because he was in high speed,
Kwa kitendo alivyofanya, kwa sababu alikuwa kwenye spidi kali,
he just found himself now colliding with another car.
akajikuta anagongana na gari lingine.
And then he froze.
Akaganda.
Now they're depicting that moment, a twinkling of an eye, that you are going to die.
Wakaonyesha
What was happening that last second
kilichokuwa kinatokea katika ile dakika ya mwisho
before he hit that other car.
kabla hajaligonga lile gari,
The spirit, the soul came out of him.
nafsi ikatoka ndani yake.
He didn't know.
Hakujua.
He was just seeing himself out of his body.
Alikuwa anajiona tu yuko nje ya mwili wake.
And car hit the motorcycle and he could see himself down there.
Na gari likagonga pikipiki na akajiona mwenyewe chini.
And now as he was wondering, why am I here and then my body is there?
Akawa anashangaa kwa nini niko hapa na mwili wangu uko pale.
Turned this side.
Akageuka upande huu.
And there is the Reaper.
Na yule pale mtoa roho.
And the Reaper came rushing to him.
Na Israeli akaja akimkimbilia.
So I want you to see this video and you just to give you a certain picture so you know that second you are going out.
Nataka mtazame hii video ili mjue kwamba katika sekunde hiyo unaweza kuondoka.
That day you are about to breathe your last breath.
Siku ambayo unakaribia kupumua pumzi yako ya mwisho.
And if you are unlucky, if you are going to hell now, this is exactly what you will see.
Kama unaenda kuzimu, hichi ndicho hakika utakachokiona.
Actually, it will be worse.
Itakuwa mbaya zaidi.
But this is just a depiction, just trying to show you that something close to it.
Hii ni kitu ambacho tunajaribu kuonyesha ambacho kinakaribiana na hicho.
So put the video there.
Kwa hiyo weka video.
Let them see it.
Acha watu waone.
I hope somebody saw that.
Naamini kwamba kuna mtu kaona hilo.
Did you see that dark person, dark figure there with smokes coming out?
Je, umeona hicho kitu cheusi ambacho kina moshi unatoka?
Now they are trying to show you the Reaper.
Wanajaribu kuonyesha mtoa roho.
Now most people are arguing whether this is biblical, is true or not.
Kuna wengine wanabishana kama hii ni kweli au sio.
So I'm trying to help you understand and see the truth of it.
Najaribu kuwasaidia ili muone ukweli wake.
Are you ready, somebody?